Habari za wakati huu na tumaini mko poa. Mimi kwa majina naitwa Mr. Ayubu. Mimi ni mwalimu wako wa technical analysis. So tutakuwa pamoja kwenye somo linaloitwa technical analysis. Technical analysis. So hapa nimekuja na vitu vya muhimu kabla tujaanza somo letu. Vitu gani vya muhimu ambavyo natakiwa uwe navyo ambavyo vitakusaidia kipindi ambapo tunaanza somo letu, maana hili somo litakuwa lina maelezo kidogo, lakini practical zitakuwa ni nyingi sana. So hapa nitakupa utangulizi wa nini maana technical analysis, lakini pia nitaonyesha namna ambavyo unaweza ukajisajili applications ambayo itakusaidia wewe kwenye kufanya hizi technical analysis. Sasa unaposema technical analysis unaongelea unaposema technical analysis, hii technical analysis tunasema this is a method that focuses on studying past price and volume data to predict future price movement. So hili ni kama somo tu ambalo au njia ambayo inatusaidia sisi kusoma historia ya bei iliyopita kwa ajili ya kupredict future price movement. So tunatumia historia ya bei ya masoko iliyopita kuangalia bei ya baadaye itakuwaje. So kama unavyojua kwamba bei zina tabia ya kufata historia. So kuna baadhi ya maeneo ambayo bei ikifikiwa kwenye hayo maeneo kutokana na historia, kuna reactions ambazo zinafanyika pale, kwenye hayo maeneo, kwa sababu ni maeneo ambayo ni potential na kuna historia ya bei kufika kwenye ile sehemu. Kuna baadhi ya reactions ambazo wanunuaji au wauzaji wanazifanya baada ya bei kufikia yale maeneo. Sasa namna ambavyo tutakuwa tunatumia kwenye kufanya hizi analysis, maana yake kuna vitu kama charts, patterns na indicator. Hizi zitakuwa zinatumika kutusaidia sisi kuidentify hizo trend na potential trading opportunity. So tutatumia chart pattern, tutatumia indicator ambazo hizi ndio zitatusaidia kung'amua au kujua hayo maeneo ambayo ni muhimu ambayo yatatusaidia sisi kupata fursa aidha ya kununua au kuuza kutokana na historia ya bei ambayo inaacha kwenye hayo maeneo. So tunajifunza vitu vingi sana. So huu ni utangulizi. So kuna applications ambayo ni ya msingi ambayo inatakiwa uwe nayo ambayo itakusaidia wewe kufanya hizi analysis, hizi technical analysis, ku identify hizo patterns, ku identify chart patterns na ku set indicator mule ambazo zitakusaidia wewe ku identify hizi trend na potential trading opportunity. So hapa tena moja kwa moja kwenye Play Store uta download application inayoitwa TradingView. TradingView hii hapa. So TradingView mimi nilikuwa tayari nisha install. Ngoja nifanye ku uninstall ili tuende pamoja. So mimi nita install TradingView. TradingView ni application ambayo itakusaidia kufanya hizi technical fundamental technical analysis. Ni applications ambayo ina financial market zote, ina stocks, ina forex, ina crypto, ina commodities, indices na masoko mengine mengine. So hii ni platform ambayo inakaribia masoko yote unayofahamu. So ina tools rahisi kama vile indicator, na baadhi ya tools zingine ambazo wewe zitakusaidia kufanya identification ya hizo zone ambazo ni key au potential za kukusaidia wewe kununua au kuuza kutokana na reactions ambazo zinafanywa pale aidha na wanunuaji au na wauzaji baada ya price kufika kwenye hayo maeneo. So ni applications ambayo kama trader ni application ya muhimu ambayo unatakiwa uwe nayo. Ni applications ambayo ni very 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 important ambayo inatakiwa uwe nayo kama trader, kama crypto trader. So hapa iko ina load, ina install, network iko chini kidogo. I'm so sorry for that. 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 So hii ina track all markets, yani all markets. So namna tunavyo track all market, tuna track namna ambavyo masoko yanaenenda kupitia zile charts. So prices zinakuwa indicated in form of charts, yani charts ndo representative of price movement, na hizi chart zinakuwa na vitu ambavyo vinaitwa candlestick. So candlestick ndo hiyo hiyo price representative, inakuwa ina represent price movement over a certain period of time, over certain period of time. So hapa inaniambia ni continue with Google. Okay, mimi tayari nilikuwa nisha download, So nilikuwa nataka niwaoneshe namna gani ambavyo unaweza uka install, lakini mimi tayari applications nilikuwa tayari nisha download. So naona nimejaribu ku install na ku install, lakini bado inaniletea vile vile. So nilikuwa nataka nionyeshe namna gani ambavyo unaweza uka login ukafanya usajili na ikakuletea vitu kama hivi, ikakuletea vitu kama hivi. So nilikuwa nataka tuende pamoja kwanza, kila mtu ahakikishe ame download applications, amefanya usajili na anayo kwenye kifaa chake, ili tukishaanza iwe rahisi kwenye kufanya zile practical sessions, kuhakikisha kwamba kila mtu atakuwa anaelewa kile kitu ambacho tutakuwa tunakifanya. Kama nilivyosema kwamba hili somo ambalo litakuwa na maelezo kidogo, lakini practical zitakuwa ni nyingi. So inahitaji mtu awe na hii applications kwa ajili ya kufanya practical, kwamba tutafundisha kitu fulani, zile unaenda kwenye simu yako, unaenda kwenye kompyuta yako, unafanya practical ya kile kitu ambacho tumefundisha. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kuendana na kasi ambayo tutakuwa tunaenda nayo kwenye kufundisha. Itakuwa rahisi wewe kuendana na kasi ambayo tunakuwa tunafundisha. So baada ya kudownload na kufanya usajili na kila kitu, itakaanza kukuonyesha vitu kama watch list. Watch list ndio hizi sasa masoko yenyewe kwamba kuna indices, hayo ndio masoko ya kwanza, hizo financial market hizo, kuna stocks, mambo ya hisa, kuna futures, mambo ya oil, gold na silver, kuna forex, wazee wa forex hapa unapata USD, GBP USD, USD JPY, lakini pia kuna crypto. So sisi tunadili sana na mambo ya crypto. So crypto ndo sehemu yetu muhimu sana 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 ambayo tutadili nao sana. Lakini ukiangalia hapa chini, kuna sehemu ambayo inaitwa chart. So hapa ni sehemu ambayo utakuwa unapata zile charts au zile tunasema chart ndio tunasema ni price yaani chart ndio inawakilisha ule mjongeo wa bei, namna bei inavyoenenda. So Ukipagusa hapo itakuletea vitu kama hivi. Vitu kama hivi. So hapa juu hii imeleta mambo ya stock, nadhani hizi ni stock, mambo ya Apple Inc, hizi ni stock, lakini sisi tunataka tubadilishe tutoke kwenye hiyo stock, tupeleke hii tu search labda hapa Bitcoin na vitu kama hivyo. So ukitaka kusearch utakuja kuclick hapo juu kama unataka labda Bitcoin na sarafu zingine zingine ambazo unazijua wewe, uta search hapo. Zaidi kama huja search utasema I got it. Zaidi baada ya hapo utagusa hapo juu. Baada ya kugusa hapo itafunguka. Okay. Okay, ukiona hapo inazingua, hapo haileti kile kitu ambacho tunakitaka. Utagusa kwa hapa chini, hapo chini hapo kunakuwa kuna sarafu au hizo, itakuwa kuna hizo sarafu na financial market zingine zingine. So ukipagusa hapo utachagua. So kwa wale hapa juu inakuletea option. So kuna stocks, kuna funds, kuna future. Ukijaribu kwenda huku hivi utakutana na crypto. So sisi tutadili na crypto hapa hivi. Kwa utapagusa hapa hivi zaidi utapata list, utapata watch list ya sarafu mbalimbali. So by network haiko sawa, unatumia muda mwingi kwenye kurodi. Network haiko sawa. So ukifika hapa hivi utapata utaona hizo sarafu mbalimbali, utaona hizo sarafu mbalimbali. So by network haiko sawa, inasumbua. So samanini kwa hilo, samanini kwa hilo. Okay. So nahisi muda umeenda, nahisi ningeishia hapa ili nikapata watu kwanza wakadownload application zaidi wakafanya usajili zaidi. Tukishafikia kwamba kila mtu akawa na application, atakuwa anauliza kwenye group zaidi, itaandaa mwendelezo wa hapa namna gani ambavyo unaweza ukaitumia TradingView, namna gani ambavyo unaweza ukaitumia TradingView ili ikawa rahisi. Kabla tujaanza somo letu, kila mtu mmoja akawa anauelewa wa namna gani ambavyo anaweza akaitumia TradingView kwenye kuitumia tu kawaida zaidi, kutumia kwenye labda kutafuta sarafu, kusearch na vitu kama hivyo. Afu baadaye ndo tukaanza somo letu la technical analysis. Okay guys, bye. Welcome to G Crypto Academy Pro.